Yes, wana mambo vipi? Hapo kwa poa na upo good kinoma noma. Leo nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana kutoka katika kampuni ya Next Generation Technology Limited. Hii ni kampuni ambayo imeimport kitu kinaitwa Power Station. Hii ni kwa ajili ya kukupa backup ya umeme pale ambapo ikitokea umeme umekatika, basi power station kazi yake ni moja tu, kukupa nafasi ya kuendelea kuenjoy vitu, iwe ni ofisini ama nyumbani kwako, pasipo kujua kama hata umeme umekatika. Yaani una enjoy maisha yako yanakuwa ni rahisi sana. Sasa hizi power station zinapatikana katika ujazo tofauti tofauti. Kuna watts 500, 1000, 1500, 2000 na kuendelea. Pale ambapo unachukua kubwa zaidi, maana yake ni kwamba inakupa nafasi ya kuoperate vitu vingi sana nyumbani kwako ama ofisini. Leo nataka nikwambie kuhusiana na power station ya watts 500. Hii ndio power station yenye watts 500 ambayo ukiwa nayo nyumbani inakupa nafasi ya kuwasha taa zote, iwe ni music system, TV na vitu vingine vidogo vidogo. Kitu ambacho hutoweza kuoperate kwa kutumia hii hapa yenye watts 500 ni friji, pasi ama AC, vile vitu ambavyo vinachukua umeme mkubwa. Na ukiangalia kwenye upande wa mbele kuna display, alafu then kuna button imeandikwa on off. Hii ni kwa ajili ya kuturn on ama kuturn off, na tuna inakwambia kabisa input, kiwango cha umeme ambacho kinaingia katika power station pale ambapo unaichaji. Kuna sehemu imeandikwa frequency, alafu kuna output. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa kuhusiana na hii power station, hapa imeandikwa output volti 220, kwa maana ya kwamba haijalishi utakuwa umeichomeka katika umeme wenye kiwango gani, lakini volti ambazo zitatoka ni hizi tu 220. Kwa hiyo ukiona hii power station, licha tu ya kwamba inakupa nafasi ya kukupa backup ya umeme, lakini pia inasababisha ama inazuia device yako isiungue, kwa sababu volti zinatoka hizi tu 220. Na kuna kiwango cha battery hapa. Ukiangalia kuna button imeandikwa DC output on off. Hii ni kwa ajili ya hizi port za DC. Ni case kama unahitaji kuchaji kwa USB, hivyo unatumia hii. Hapa kutaona kuna LED, kuna solar, kuna battery, alafu kuna DC output. Hii ni kwa ajili ya DC, hii ni kwa ajili ya battery kama battery ipo, na solar in case ukiwa unaichaji kwa solar, kwa sababu ukigeuza, hii ni watts 500 lakini nzito. Utaona kuna battery switch, kuna feni kwa ajili ya kupoza, alafu hapa kuna solar input. Solar input kuna cable zake hizi. Hizi ni cable kwa ajili ya kuchajia. Una port. In case kama unahitaji kuichaji hii power station kwa kutumia solar, kwa hiyo hizi ndio cable zake. Na pembeni upande wa kulia kuna port hizi hapa za AC output, na hapa ni AC input. Hii ni kama unahitaji kuichaji hii power station kwa kutumia umeme wa kawaida. Kwa hiyo utachomeka hapa katika AC input, and then utaplug katika umeme, na tayari sasa hiyo power station tayari ina charge kila kitu. Umeme umekatika, labda unahitaji tu kuwasha TV peke yake, utachukua extension utachomeka hapa katika port mojawapo ya AC, alafu utawasha TV na vitu vingine. Lakini kama unahitaji sasa kutumia kwa ajili ya kuoperate nyumba nzima, itakuhitaji sasa kupata cable ambayo itakuwa na inaruhusu kuingia hapa katika AC input, lakini pia itakuwa inaruhusu kuingia katika socket yoyote. Kwa hiyo unaitumia kama vile generator. Utaenda utazima main switch, utachomeka katika socket, alafu then utai turn on, kwa hiyo umeme utaingia katika nyumba nzima. Na upande wa nyuma kuna sehemu ambayo utaona unaweza ukafungua hivi, lakini hii ni sehemu ambayo wala hauhitajiki kufungua kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuhusu humu ndani. Ni mitambo tu ipo, kuna hizo, kuna power supply, kuna feni na vitu vingine, ambapo ni connection ya kila kitu inayosababisha hii power station kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo wala hauhitajiki kugusa. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo hii power station inafanya kazi. Ukiangalia hii TV nimewasha hapa, inaonyesha vizuri kawaida, lakini sijatumia umeme wa TANESCO. Ni hii power station hapa katika AC output nimechomeka extension hapa. Nikichomoa tu extension TV itazima. Alafu then extension hapa inaonyesha kabisa kwamba umeme unakuja. Hii hapa ni cable ya TV. Kwa hiyo nimechomeka moja kwa moja kutoka katika hii power station na naendelea kuangalia TV pasipo shaka. Hii ni moja kati ya device nzuri sana, sababu sasa hivi umeme umekuwa wa shida kuliko kwenda kununua generator. Hii mimi nasema kwangu ni nzuri zaidi kwa sababu haipigi kelele, haikukeri. Unaweza ukaificha sehemu yoyote ile na mambo yakaendelea vizuri kabisa. Pale ambapo umeme umekatika au ni kuzima main switch na kuwasha power station, maisha mengine yakaendelea. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba hizi power station zote zinafanana katika design, matumizi, kila kitu. Tofauti ni kwamba zinakuja katika ujazo tofauti tofauti, ujazo wa battery. Kwa hiyo ukichukua ya Watts 1000 itakuwa ni tofauti kulinganisha na watts 500. Na pale ambapo unahitaji kuicharge ndani ya saa moja tu tayari iko full charge. Na katika upande wa kwamba inakaa muda gani, najua ni kitu ambacho unatamani kujua sana. Kwa power station kwa mfano hii hapa ya watts 500 inafika zaidi ya masaa 10. Inategemea na mzigo ambao umeipa kwa wakati huo. Na nadhani ni vyema ukiwa unaitumia kwenye vitu ambavyo kwa mfano labda ni mchana, unaweza kusema mimi nawasha tu feni na TV peke yake na kuchaji vitu vingine. Usiku ndo kidogo matumizi yanaweza yakawa mengi zaidi. Kwa hiyo kama una mzigo mkubwa sana itapiga masaa 8, masaa 9, lakini kama mzigo ni wa kawaida masaa 10, 11, hata 15 pia inaweza ikatoboa. Ni wewe tu na matumizi yako. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Kama ni mtu ambaye unahitaji power station kama hii hapa, wa check sasa hivi Next Generation Technology Limited, page yao ya Instagram hiyo ambayo unaiona hapo, contact pia hizo hapo, piga simu sasa hivi, sema unahitaji ya watts ngapi. Hata kama uko nje ya Dar es Salaam, popote pale ulipo unaweza ukaletewa. Asante sana. Hii ni technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili.